Yes, mambo vipi mwana michezo? Baada ya Young Africans kupoteza mchezo wao dhidi ya Azam FC kwa magoli 2-1, Zanzibar Finest akifunga kwa mara ya kwanza, Young Africans akifunga akiwa na Azam FC. Mchambuzi wa soka Tanzania mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema kwa utoto huu bado mnataka Mamelodi Sundowns awabake kwenye uwanja wa nyumbani. Mnaziona tano kwa Mkapa, anaziona tano kwa Madiba, kwa maana kwa kikosi cha Young Africans hii leo ambacho kimecheza dhidi ya Azam FC, anaiona Young Africans ikienda kupokea vichapo vizito dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini kwenye mchezo wa leo tumeshuhudia wachezaji wa Young Africans muhimu kwenye kikosi cha kwanza tena mapema kabisa wakiwa mchezo bado wanaweza kuumudu. Pacome Zouzoua akipata majeruhi ambayo yamemfanya asiendelee na mchezo huo, Yao Kouassi Attohoula pia. Lakini inaonekana Young Africans wachezaji kwa siku ya leo walikuwa na fatiki mno, wachezaji walikuwa wanawaza michezo mingine zaidi ya mchezo wa leo. Wachezaji walikuwa wanacheza kama vile hawako kwa utayari wa 100%, kitu ambacho kimewafanya mchezo wa leo wapoteze. Baada ya mchezo huo ndo mzee wa leo anasema anaziona tano kwa Benjamin Mkapa, anaziona tano pia kule kwa Madiba South Africa kwenye mechi ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa maana mechi inayofuata Young Africans ni dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao leo hii walikuwa makini kabisa kufuatilia mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, lakini kama amekuwa ameisoma Young Africans kwa siku ya leo, basi hakuna kitu ambacho wameweza kukipata, kwa maana wamecheza vibaya na wamecheza wachezaji ambao kwenye kikosi kama itakuwa vyema wachezaji wote wakiwa fiti kwenye mchezo unaofuata, baadhi ya wachezaji wataanzia sub na wachezaji wengine watakuwa kwenye kikosi cha kwanza. Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns itapigwa Machi 30 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapo ndipo wananchi watajua mbivu na mbichi za kuiona hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ama safari yao itakuwa imeishia hapo. Alama tatu za leo zinawafanya izidi kujiweka kwenye wakati mgumu, kwenye kujitia kwenye presha, alama nne nyuma Simba Sports Club ambao wana mchezo mmoja wa kiporo. Iwapo watashinda mchezo huo, watakuwa wamejiweka pia nao kwenye mazingira mazuri ya kuendelea kukimbiza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara, waone kama wanaweza kupata. Je, nini maoni yako? Asante.